Na alipokwisha kubatizwa, mbingu zikamfunukia, Roho akashuka kwa mfano wa hua na kukaa juu yake.
Somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 42 aya ya kwanza hadi ya 4 na aya ya 6 hadi ya 7. Bwana asema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima. Atatokeza hukumu kwa kweli, hatazimia wala hatakata tamaa, hata atakapoweka hukumu duniani, na visiwa vitaingojea sheria yake. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda, na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Neno la Bwana.
Bwana atawabariki watu wake kwa amani, atawabariki watu wake kwa amani. Bwana atawabariki watu wake kwa amani, atawabariki watu wake kwa amani.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya 34 hadi ya 38. Siku ile Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli, akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliohubiri Yohane. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Neno la Bwana.
Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 3 mstari wa 15 hadi wa 16 na mstari wa 21 hadi wa 22. Siku ile watu walipokuwa wakingoja yatakayotokea, wote wakiwazawaza mioyoni mwao habari za Yohane, kama labda yeye ndiye Kristo. Yohane alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunguka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Neno la Bwana. Wapendwa, leo kanisa linatualika tuadhimishe sikukuu ya ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika kanisa Katoliki tunazo sakramenti 7 ambazo ziliwekwa na Yesu Kristo mwenyewe. Nazo ni ubatizo, Ekaristi Takatifu, kitubio, kipaimara, mpako mtakatifu, ndoa na daraja takatifu. Katika hizi sakramenti, ya kwanza kabisa ni ubatizo, ambayo ndiyo mlango kwa sakramenti nyinginezo. Leo tujikumbushe kidogo. Sakramenti ni nini? Sakramenti ni ishara wazi inayoonekana ya neema isiyoonekana iliyowekwa na Yesu Kristo ili kutuletea au kutuongezea neema rohoni mwetu. Sakramenti ya ubatizo ni nini? Ni sakramenti inayomwondolea mtu dhambi ya asili na dhambi nyinginezo, kufufua roho yake, kumfanya mtoto wa Mungu na wa kanisa. Tukisoma Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 19, Yesu anawaambia mitume wake waende kote ulimwenguni na kubatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu na kuwafundisha yote aliyowaagiza. Ndugu zangu, kwa njia ya ubatizo ndiyo tunapata idhini ya kuingia mbinguni. Hii tunaisoma toka Injili ya Yohane sura ya 3 mstari wa 5. Amini na kuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho Mtakatifu hawezi kamwe kuingia katika ufalme wa Mungu. Ubatizo ni neno la Kigiriki baptizen, maana yake kuzamisha. Ndio maana zamani wakati wa Yohane Mbatizaji walikuwa wanabatiza kwa kumzamisha mtu kwenye maji. Hii ilikuwa ni ishara ya kuwa mtu anaoshwa dhambi zake. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 22 aya ya 16, Anania anamwambia Paulo, simama ubatizwe ukaoshwe dhambi zako. Hii tunaipata pia katika katekisimu yetu namba 1262 kuwa ubatizo unaondoa dhambi na unamfanya mtu azaliwe upya katika Roho Mtakatifu. Swali la kujiuliza ni kwa nini Yesu alibatizwa? Tunajua fika kuwa Yesu ni Mungu, hana haja ya utakaso. Na zaidi ya yote anabatizwa na mtu, yaani Yohane Mbatizaji, ambaye ni kiumbe chake mwenyewe. Na hata mama yake Bikira Maria tunaelezwa kuwa alikingiwa dhambi ya asili ili Yesu akizaliwa asiwe na doa lolote. Yesu alibatizwa ili kutimiza haki yote ambayo ni moja, kudhihirisha kuwa ni mwana wa Mungu kwa ulimwengu. Kuna matukio makuu matatu ambayo Yesu anajidhihirisha wazi kuwa ni mwana wa Mungu. A. Tukio la Epifania, Mathayo sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 12, ambapo mamajusi toka mashariki wanamtolea mtoto Yesu zawadi zao kuonesha heshima kwa utukufu wa Mungu. Hii tuliadhimisha Dominika iliyopita. B. Ubatizo wa Yesu, Luka sura ya 3 mstari wa 21 hadi wa 22. Yesu alipobatizwa, mbingu zilifunguka na Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu walijidhihirisha wazi kwa ulimwengu. C. Tukio la harusi ya Kana, Johni sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 11. Yesu anaonyesha ukuu na uweza wake kwa kubadili maji kuwa divai. Sababu ya pili kwa nini Yesu alibatizwa? Ili kuthibitisha ubatizo wa Yohane Mbatizaji. Alitaka watu wabadilike na kumgeukia Mungu kwa yeye kuwa kielelezo. Kuna msemo usemao, matendo huongea kuliko maneno. Tatu, kwa nini Yesu alibatizwa? Ili ajiunge na sisi wa dhambi na atuokoe. Aliuzamisha ubinadamu wetu na kuupa maana ubatizo. Ni kwa ubatizo tunashiriki kifo na ufufuko wa Kristo. Tunavaa utu mpya. Hii tunaipata toka barua kwa Warumi sura ya 6 mstari wa 4. 4. Kwa nini Yesu alibatizwa? Ili ayatakase maji ya ubatizo. Ni kwa maji haya kila mmoja wetu anapokea ubatizo na neema zinazoandamana na ubatizo wenyewe. 5. Kwa nini Yesu alibatizwa?
Ili atambulishwe kwa watu wote kuwa ndiye yule aliyekuwa anasubiriwa, na hivyo watu wote wamwamini. Tumsifu Yesu Kristo.